Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwamba huwezi kushirikiana na serikali ukiwa upinzani. Dhana iliyopo ni kwamba ukiwa kiongozi, kuna wanachama kawaida na kuna viongozi wawakilishi wa wananchi. Ukishakuwa kiongozi mwakilishi wa wananchi, unakuwa na nafasi kadhaa. Wewe kuna ahadi ambazo unatoa kwa wananchi, wewe kama wewe. Lakini kuna matatizo pia ambayo wananchi wanakumbana nayo. Sasa unapokuwa kiongozi, maana yake unakuwa unawajibika katika maeneo makuu matatu. Kwanza unawajibika kwa wapiga kura wako waliokupa dhamana. Lakini unawajibika kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi unawajibika kwenye chama chako. Sasa haya ni kikwazo kwamba inawezekana chama kwa mazingira fulani fulani ikawa na msimamo wake kama chama, kwamba sisi kama chama tunapaswa kuwa na msimamo huu, hatuungane na serikali kwa sababu moja mbili tatu. Sasa uamuzi huo wa chama kama uwajibikaji wa pamoja lazima muheshimu. Lakini uamuzi huo wa chama lazima itaathiri wewe na wananchi wako, kwa sababu nyinyi mlikubaliana, mlikuwa mna mkataba na wananchi, lakini chama kikakudhamini. Sasa yule aliyekudhamini anakuambia tusifanye haya, lakini wale waliokupa dhamana sasa kukuamini wana matarajio kutoka kwako. Sasa ipi bora? Upingane na wenzako ukiwa ndani, kwa maana ya kukataa na maamuzi yao na msimamo wa pamoja, ukaonekana msaliti, ukaonekana mnafiki, au uone kwamba mimi katika hili litakwaza maisha ya wananchi wangu, litakwaza kazi zangu, litakwaza utumishi wangu. Ni uchaguzi wa 2015, lakini tulishinda. Lakini wewe ni shahidi, ulikuwepo Mwaita. Pamoja na vitu vyote, sisi kama wakati ule tulipokuwa tumesimamisha mgombea, CCM walishinda kwa kura 100 katika mazingira ya uhalali kabisa, na wagombea wetu walishiriki, tulishiriki kampeni, hakuna mtu aliyepigwa, hakuna chochote kilichofanyika, tulishiriki katika uhalali. Kwa hiyo ni mtazamo na jinsi mtakavyojipanga. Unajua, ukijipanga kwa shari lazima wenzako watajipanga kwa shari, lakini sisi tulikuwa waungwana na upande wa pili kwa waungwana, tukafanya kampeni vizuri. Kwa hiyo mimi siamini sana kwamba hiyo inaweza ikawa kikwazo, kwa sababu kwangu kwanza ubunge si jambo la kufa na kupona. Naweza nikawa mbunge na naweza nikawa na raia, lakini ubunge wangu haiwezi kuwa na thamani kuliko maisha ya wananchi wa Monduli.
Yuko njiani.
Mimi sitaki kumsemea Mheshimiwa Lowassa, lakini wakati wote mimi ni mbunge, nina majukumu kamili kama mbunge. Na Lowassa alishamaliza muda wake katika nafasi ya ubunge. Nitaheshimu maamuzi yake kama atafanya, lakini ukweli ni kwamba haya ni maamuzi yangu mwenyewe kama mbunge ambao mimi ndio nina mkataba na wananchi kwa miaka 5. Kwa hiyo ni maoni ya Watanzania, siwezi kuzuia hisia, na siwezi kumsemea Mheshimiwa Lowassa, ataweza kusema mwenyewe kwa wakati wake atakapoona inafaa.
Okay.